Wa 20. It is not the Lord's Supper you eat, for as you eat, each of you goes ahead without waiting for anybody else, or one remains hungry, or other gets drunk. Unajua walikuwa wanasema namna gani? Leo tuko na Holy Communion wapendwa, na watu wasiende kanisani, watu wasiende nyumbani mpaka tushiriki meza ya Bwana. Na inatangazwa na moderator hivyo. Pastor anatangaza hivyo. Lakini Paulo anasema namna gani? Hawa watu walikuwa hivi. Unakuta ibada ikiendelea, mtu anachomoka anaenda, hata hana shughuli na hiyo Holy Communion. Mwingine wakati tunaposema tupewe, unakuta wamwagie ukipewa kikombe yako, unaoga, ukipewa kwa mkate, unakula, unapanguza mdomo na unaenda. Mpaka unakuta hakuna order. Mtu alikuwa anapewa anakula. Mtu alikuwa anapewa, tukifika pale nyuma, baba mwagia kwa huko akienda. Unamuuliza, kwani umeenda? Si nimekula Holy Communion. Si nimeshakula. Si ilikuwa tu tukule. Bwana asifiwe. Na ndio maana anasema namna gani? Anasema ya kwamba wakati mnakuja pamoja, hiyo sio meza ya Bwana mnakula. Kwa sababu kila mtu akikula anaenda kivyake, mpaka kuna wengine wanakosa. Alafu hapa ni kama wanashinura, anawashinura. Don't you have homes to eat and drink in? Ni kwa sababu hakuna mikate kwenyu mnakula. Ni kwa sababu hakuna mkate, unakuja ukipewa unakula na unaenda. Ni hapo amewashinura. Alafu unasema, or do you despise the church of God and humiliate those who have nothing? Unaona hapa kuna kitu tunaona wakati unafanya hivyo,